Nawashukuru wasimamizi wa jambo hili, hasa mkurugenzi. Kusema kweli, mnyonge mnyongeni katika hili umesimamia vema. Mimi nijaribu kuiba tu kutembelea miradi hii, japo namuunga mkono mwenyekiti mwenzangu wa CUF kwamba ilikuwa vema mnatushirikisha sisi viongozi wa vyama vya siasa kwenda kuona maendeleo ambayo yanahubiriwa kila siku na serikali. Wakati mwingine hatuhitaji tupewe chochote. Sio kila wakati tu mnazunguka na machifu, tunaona kila kikao na shiriki, lakini viongozi wa chama muwaiti. Mnafanya makosa kimsingi, kwa sababu sisi tukipata platform ya kuzungumza majukwani, tukiruhusiwa, mnaanza kutupenyezea vimemo, hili usiseme, hili bwana tulisahau. Shida inaanzia hapo. Kwa hiyo tuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmesimamia fedha ya serikali kujenga madarasa ya Uviko 19. Kusema kweli, Mtakatifu Hamedi, tangu tumeanza kupata wakurugenzi hapa haijapata kutokea tukawa na mtu ambaye ni mchapakazi na mfuatiliaji kwenye miradi. Mbeya sasa hivi inapendeza, ina madarasa mengi, lakini pia ina shule za mchepuo wa Kiingereza. Labda hapo tu kuna changamoto kidogo, urasimu wa kupokea wanafunzi mnaowaamini waendeleze na zoezi hilo kidogo nafikiri hawako sawa. Si vizuri kushauri TAKUKURU ipite pale mnapokeaje watoto, lakini tunapata sisi kama viongozi kwamba mtoto wangu hajapokelewa kwa sababu ana itikadi hii na ile na ile. Tulitegemea tuwaone, lakini mko busy. La mwisho ni kushukuru tena mkurugenzi, Mbeya City sasa hivi imetuletea furaha wananchi wa Mbeya. Nikushukuru meya wa jiji la Mbeya, umejitahidi sana, tunakuona kila kituo timu hii ikicheza na wewe upo. Nilikuona jinsi ambavyo umeumia Mkwakwani Tanga, tulipominywa lile tumepewa penalty ya kuchonga. Hakika sasa hivi Mbeya City imerudisha furaha ya wananchi, wameanza kutabasamu kama zamani. Mkurugenzi, katika hili ninakupongeza sana kwa niaba ya wenzangu. Wakati na legarega mlituita tuchangie mawazo, sasa hivi imeanza kufanikiwa, mtuiti, mnakosea. Imeanza kufanya vizuri sasa, tulitambika mambo yameanza kwenda vizuri, mmeanza kuweka tinted tena kwenye vyoo, tutakasirika isije kashuka tena. Hebu mtuite tuweze kujadiliana na pale ambapo tunafanikiwa, msituite tu wakati wa shida. Kwa hiyo hilo tu natoa ushauri, lakini yote kwa yote mmefanya vizuri sana, timu inapendeza. Kumfunga Simba hapa sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lazima tukiri kwamba mmefanya kazi ya kujitolea sana.